Sifu Yesu Kristo. Zangu wapendwa, Mungu anatujalia neema, baraka zake, lakini wakati fulani sisi pamoja na baraka hizo tunamwacha Mungu. Soma katika maandiko matakatifu na mwangalia Mfalme Sulemani aliyeomba hekima, kajaliwa hekima hiyo, Mungu akamzidishia na utajiri, lakini mwishoni kabisa Mfalme Sulemani anamsaliti Mungu, maana yake anamwacha Mungu, anaabudu miungu mingine. Kwa sababu ya kuwa na wanawake wengi, basi wanawake hao walimdanganya katika uzee wake, akaingia katika moja ya miungu ya wanawake. Lakini Mungu anamsisitiza yeye akulisikia neno la Mwenyezi Mungu. Kwa kosa hilo Mungu anasema basi niliahidi ufalme huu wa baba yako Daudi uendelee milele. Sasa wewe sitakuadhibu sasa, katika uzee utakufa na najua mtoto wako atakuwa mfalme, lakini kutokana na kosa lako mtoto huyo nitaunyang'anya ufalme ule, atabakiwa na kabila moja tu, na mtu mwingine ambaye sio kabila lako atachukua ufalme huo. Ndio maana mwanzoni tukasema tuombe Mungu atuzidishie imani, kila mmoja katika umri wake, tusidanganywe katika kuabudu miungu mingine. Angalia miamba kama hiyo Sulemani mwishoni wanamwacha Mungu wa kweli. Hata sisi mara kadhaa tumeweza kufanya hivyo. Imani yetu inakuwa inayumba yumba mara huku mara huku. Tumtizame huyu Kristo ambaye alituita. Lakini leo katika Injili tumesikia pia Yesu anaenda katika nchi za kipagani. Wayahudi walijisifia wao kwamba hawawezi kuchangamana na watu ambao si Wayahudi wa kipagani. Yesu anaenda katika maeneo hayo ya wapagani akiwa na wafuasi wa Kiyahudi. Mwanamke Myunani ambaye hachangamani na Wayahudi anasikia habari za Yesu, anamfuata ili amuombe binti yake aliyepagawa. Yesu kwa kuangalia Wayahudi na wanajua shida yao, anatumia neno hilo moja kumwambia yule mwanamke, si vema kukitoa chakula cha mbwa na kuwatupia watoto. Maana yake anamwambia yule mama mbwa. Anatuliza ile hasira ya Wayahudi ambao wafuasi walioambatana nao katika busara. Lakini tunaona mama huyu haangalii ajali yeye kuitwa mbwa. Anasema hata mbwa hula makombo ya watoto, chakula kinacho dondoka. Maana yake mama anatizama ile imani alionayo kwa huyu Yesu ambaye ni Myahudi kwamba unaweza kumponya mwanangu. Yesu anamwambia kwa neno hilo basi na binti yako huyo pepo amemtoka. Katika kuomba kwetu tunaweza kupitia majaribu ili imani yetu ikue. Mara kadhaa tunaomba lakini Mungu anatupitisha katika majaribu kama hayo. Lakini tunaposimama imara basi Mungu hupendezwa. Pengine labda mama huyu kwa kuitwa mbwa angeweza kukimbia. Pengine mama huyu kwa kuona wao Wayahudi hawezi kuchangamana na watu wengine asingemwendea Yesu. Lakini Yesu anatoa fundisho, amekuja kwa watu wote kupata kulisikia neno lake na kukombolewa. Tumuombe Mwenyezi Mungu basi, ikiwa leo ni Alhamisi, tumkimbilie Yesu hasa katika Ekaristi Takatifu, atuponye na shida zetu. Kristo.